Mahujaji katika matumaini, ni furaha kubwa siku hii ya leo kuwepo katika kanisa hili jipya. Kadiri nilivyopewa taarifa na baba paroko, kanisa hili ni jipya na litabarikiwa rasmi siku mbili zijazo, yani kesho kutwa. Lakini leo linapata baraka ya ndoa pea 44. Kwanza kabisa napenda kumpongeza sana baba paroko kwa kutuleta kwenye kanisa jipya ambalo amelijenga. Nampongeza kwanza kwa kujenga kanisa zuri kama hili. Pia tunajua kwamba kanisa sio jengo. Jengo peke yake halitoshi. Jengo ni sehemu ya kanisa, lakini wanakanisa wenyewe ni watu waamini. Kwa hiyo namshukuru sana na kumpongeza baba paroko kwa kuwatuletea waamini ambao ndio wanakanisa wenyewe, ambao sasa yani bila hao ili jengo lisingekuwa na maana. Na wapongeza sana wanandoa ambao mmekubali kupokea sakramenti wa siku hii ya leo, kubariki upendo wenu. Naomba tuwashangilie wanandoa. Ni neema ya pekee siku hii ya leo tunapoadhimisha hii sakramenti ya ndoa kwa 44. Nadhani hata malaika mbinguni wanashangilia mbele za Mungu. Ndoa ni nini? Ndoa ni nini? Askofu mmoja alikwenda kutoa kipaimara, na basi kabla ya kipaimara alikuwa anawauliza maswali watoto. Akauliza swali, ndoa ni nini? Mtoto mmoja wa kike msichana akanyanyua mkono akasema, ndoa ni mahali pale watu wanapoteseka kwa muda kabla ya kwenda mbinguni. Ndoa ni sehemu ambapo watu wanateseka kwa muda kabla ya kwenda mbinguni. Paroko aliposikia hivyo akaingilia kati. Akasema, we sio hivyo. Hapo unaposema wewe ni toharani, sio ndoa. Hiyo ni toharani, watu wanapoteseka kwa muda ni toharani, sio jibu lake. Askofu akamwambia paroko, usiingilie kati, huwezi kujua, na pengine huyu mtoto yuko sahihi kabisa kwamba ndoa pengine ni mahali pale watu wanapoteseka kwa muda. Tuache hadithi hiyo. Ndoa ni muungano kati ya mwanamume mmoja na mwanamke mmoja wanaokubaliana kuishi pamoja maisha yao yote katika taabu na katika raha, katika magonjwa na katika shida na katika afya, siku zote za maisha yao. Hakuna ndoa ya mwanaume mmoja na wanawake wawili. Hakuna ndoa ya mwanamke mmoja wanaume wawili. Hakuna ndoa ya mwanamume na mwanamume mwenzake. Hakuna ndoa ya mwanamke na mwanamke mwenzake. Hizo ndoa wanazoziita za jinsia moja sio ndoa, hazipo. Ndoa ni kati ya mwanamume mmoja na mwanamke mmoja wanaokubaliana kuishi pamoja kwa upendo maisha yao yote. Na ndicho tunachoadhimisha leo. Mwanamume mmoja, mwanamke mmoja. Ndoa ina lengo, na malengo ya ndoa ni mawili. Ni mawili. Lengo la kwanza la ndoa ni kudumisha upendo kati ya mwanamume na mwanamke. Hilo ndio lengo la kwanza, ni kudumisha upendo kati ya mwanamume na mwanamke. Na lengo la pili la ndoa ni kuzaa watoto na kuwatunza. Ni matunda ya lengo lile la kwanza, yaani kudumisha upendo kati ya mwanamume na mwanamke kunaleta matunda ambayo ni kuzaa watoto na kuwatunza. Hili neno la pili ni la muhimu sana. Sio kuzaa watoto tu, kuzaa watoto na kuwatunza. Kwa hiyo hayo ndio malengo ya ndoa: kudumisha upendo kati ya mwanamume na mwanamke, na pili kuzaa watoto na kuwatunza. Na hivyo hata kama hiyo ndoa hakuna watoto, lengo la kwanza tayari lilipo ni kudumisha upendo kati yao. Ndio msingi mkubwa kabisa wa ndoa. Hata kama watoto hawatakuwepo, ndoa bado ni halali kwa sababu hawa mume na mke wanaendelea kudumisha upendo kati yao. Ndoa ina tabia mbili za msingi. Tabia mbili za ndoa. Ya kwanza ni umoja. Ya pili ni udumifu. Tabia ya kwanza ya ndoa, umoja. Maana yake mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Hiyo ndio tabia ya kwanza ya ndoa. Mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, yani umoja. Lakini katika umoja wa ndoa tunahimiza ushirikiano, yani umoja ule kati ya, yani mwanamume na mwanamke wawe wamoja. Wawe wamoja kama tulivyosikia kwenye somo la kwanza hapa, Mungu alipowaumba mwanamume na mwanamke akafanya wawe kitu kimoja, yani ni kama kitu kimoja, wanaungana. Mungu amewaunganisha na amesema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Maanake hawa ni wamoja, wako wawili lakini sasa ni mwili mmoja. Kwa hiyo hiyo tabia ya kwanza ya ndoa, umoja, yani mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, lakini ushirikiano na yani umoja wao ule katika kufanya shughuli mbalimbali, wanakuwa na umoja, maana yake ushirikiano. Ushirikiano. Na huo ushirikiano unakuwepo katika kufanya kazi, katika shughuli zote na mipango yote wanaipanga kwa pamoja. Wanaipanga kwa pamoja. Wanaweza wakaamua sasa, wewe mwenzangu, wewe utakuwa ndio mtunza hazina wa nyumba. Labda mwanaume anaweza kumwambia mke wangu, wewe sasa utakuwa mtunza hazina wa nyumba. Kwa hiyo kitakachopatikana wewe ndio unajua, ndio unatunza. Au mwanamke anaweza kumwambia mwanaume, sasa wewe basi ndio utakuwa mtunza hazina. Maana yake kila tunachopata fedha na nini mali zote wewe utatunza, afu tunaamua pamoja matumizi ya vile vitu. Unaona? Kuamua pamoja matumizi ya vile vitu. Yaani umoja ni ule ushirikiano. Na Waswahili wanasema umoja ni nguvu, utengano ni kumbe mkiwa na umoja mtakuwa na nguvu. Mtafanya mambo mengi. Mtajenga familia yenu vizuri. Kumbe tunawahimiza muwe na umoja, mshirikiane, msaidiane. Hiyo ndio tabia ya umoja. Unajua kuna baadhi ya ndoa wanakaa nyumba moja, yaani maisha yao ukiyafuatilia, yani utagundua hapa hawa watu wameshaachana hao, isipokuwa tu wanakaa tu nyumba moja, kwa sababu hawashirikiani katika lolote.
Hutawaona wakiwa pamoja, kila mmoja na lwake. Kila mmoja na lwake. Yaani wanakaa kwenye nyumba moja, yani ni kama wapangaji. Kila mmoja asubuhi anakwenda anakotaka na anarudi anavyotaka. Na pengine tayari huko ndani kwenyewe pengine wameshagawana na vyumba, kwamba wewe usiingie kabisa chumbani kwangu. Wewe usiingie kabisa chumbani kwangu, yani usiingie. Manake hawa watu, yani ina maana kila mmoja anaishi kwenye chumba chake. Hakuna anayeingia kwenye chumba cha mwenzake. Yaani ujue hawa watu tayari wameshatengana. Isipokuwa wanaogopa kuwaambia watu. Watu wasijue kama wameshatengana. Wajue kwamba bado wanaishi kwenye ndoa yao. Kumbe wenzao wameshatengana kwa siri. Kila mmoja ana chumba chake, hakuna ushirikiano, hakuna, kila mmoja analima shamba lake, mapato anatumia mwenyewe, kila mmoja pesa anazopata anajua yeye. Yaani ni wameshatengana, ila tu hawatangazi kwamba wao walishaachana. Yaani wanaishi kwenye nyumba moja kama wapangaji tu. Hilo tunamuomba Mungu lisiwapate. Yaani lisiwatokee ninyi. Itakuwa ni balaa kubwa kama baada ya kufunga ndoa halafu mnafikia hali ya namna hiyo kwamba sasa kila mmoja na chumba chake na usiguse kabisa chumbani kwangu. Sasa yani maana yake mmeshatengana kwa siri. Hilo tunamuomba Mungu lisiwatokee. Tunamuomba Mungu lisiwatokee. Hiyo tabia moja ya ndoa, tabia ya umoja na ushirikiano. Tabia ya pili ya ndoa ni udumifu. Udumifu. Ndoa ni ya kudumu. Na ndio kwenye kiapo chenu mtasema hiyo kwamba katika raha, katika taabu, katika afya, katika magonjwa, maisha yangu yote. Maisha alichokiunganisha Mungu hakuna mwanadamu anaweza kukitenganisha mpaka mwisho wa maisha. Ndio tabia ya pili ya ndoa, udumifu. Yaani ndoa sio ya kufunga leo na mwaka kesho mnatengana au mnaachana. Hapana. Mtu mmoja alikuja ofisini kwetu, tuna mahakama ya ndoa kwenye ofisi zangu, kuna mahakama ya ndoa. Mtu mmoja alikuja akaniambia, mimi mke wangu amenitoroka. Nikamwambia kaenda wapi? Kasema tena ana mwanaume mwingine sasa. Mimi nikamwambia hapana, wewe ndio mwanaume wake. Si umefunga ndoa? Ndio. Wewe ndio mwanaume wake. Kwa hiyo kama ametoroka, umfuate, ukamtafute mpaka umpate, umrudishe nyumbani. Na kama unasema kwamba amechukuliwa na mtu mwingine, yani uende hata kwa kupigana mkazinyuke, mpigane kabisa mpaka umrudishe mke wako. Alishangaa kweli nilivyomwambia hivyo. Sasa sijui alikuwa anaona kwamba mimi kupigana sitaweza. Pengine aliyemchukua mke wake ni pandikizi la mtu, anaona sasa huyu sitamweza. Akanambia, bwana, mimi naona hayo magomvi magomvi siyawezi. Kwani hamwezi kuniruhusu mimi nikaoa mke mwingine? Mniruhusu mimi nioe mke mwingine? Nikamwambia sheria ni kwamba alichokiunganisha Mungu hakuna mwanadamu wa kukitenganisha. Nenda kamtafute mke wako, hata kwa kupigana pigana na wote waliomchukua mke wako mpaka umrudishe nyumbani, umefunga naye ndoa yule. Kwa hiyo mlindane, mlindane, asije mmoja akatoroka. Mmoja akitoroka utamtesa mwenzako. Na ana haki ya kukufuatilia popote, kwa sababu mmeshakula pingu za maisha, mmeshafunga ndoa. Atakufuata popote utakapokwenda, kwa sababu ana haki na wewe. Wewe ni mume wake, wewe ni mke wake. Hiyo ndio tabia ya pili ya ndoa, kudumu, ni ya kudumu, udumifu. Hakuna ndoa ya miaka mitatu minne alafu watu waachane, hamna. Tabia ya pili hiyo ya ndoa. Ya kwanza ni umoja, ya pili udumifu. Tunawaombea siku hii ya leo kweli muweze kuwa na umoja, mshirikiane na mdumu katika ndoa zenu. Mambo yanayofanya ndoa iweze kudumu ni lile la kwanza la upendo, kupendana kweli kweli. Kupendana kweli kweli. Yaani huyo mke wako awe ndio rafiki yako namba moja. Huyo mume wako Awe ndio rafiki yako namba moja. Yaani hakuna rafiki wa kumzidi mume wako au mke wako. Na marafiki, marafiki kwa kawaida wanataniana. Yaani kama hakuna utani ujue hapo sasa. Yaani mwenzako akikutania kidogo wewe tusi. Akikutania mwenzako kidogo unamtukana. Kwenye urafiki kuna kutaniana, na ndio kule kuna saidia kuchangamsha maisha. Unaona mwenzako toka asubuhi amenuna mpaka jioni. Sasa unafikiria huyu pengine ana tatizo fulani. Basi unaweza ukamwingizia utani kidogo, unaye acheki. Wewe kutwa nzima wewe ucheki kwa kweli, inakuwa kuna tatizo gani? Mbona ucheki? Mbona umenuna kutwa nzima, kuna tatizo gani? Basi kama kuna tatizo atakwambia. Lakini kama hakuna tatizo, wakati mwingine basi tunahitaji watu wa kutuchangamsha. Ndio maana Mungu akamtafutia Adam msaidizi. Yaani msaidizi yule manake akuchangamshe wewe. Akiona umelegea legea akuchangamshe. Akiona una huzuni huzuni akufariji. Kwa hiyo utani unaruhusiwa, lakini usizidishe. Mwingine sasa anatumiaga utani kufanya kweli. Sasa unamtukana tusi kubwa, unasema nimekutania. Sasa tusi hilo yani mbona ni kubwa mno sasa, alafu unasema umenitania. We acha na ni mambo ya kutukana matusi makubwa namna hiyo. Kwa hiyo utani nao una mipaka pia. Mwe makini katika utani. Kuwe na mipaka. Usizidishe ule utani ule. Unaona? Lakini utani unahitajika sana kwa sababu ya kumchangamsha mwenzako. Kwa hiyo upendo. Lakini la pili ni uaminifu. Yaani jambo ambalo linaweza kufanya ndoa idumu ni uaminifu. Ukiwa mwaminifu, mkiwa waaminifu, ndoa zenu zitadumu. Unasema mimi naenda sokoni. Sokoni kufanya nini? Naenda kununua kitu fulani. Haya, sawa, nenda. Mtu haendi sokoni, anaenda kwingine anakokujua yeye. Jamaa, sasa mbona unadanganya hivi? Sasa akija kukukamata huko, huko ndio sokoni. Huko ndio sokoni. Uwe mwaminifu. Kama unaenda sokoni, unasema unaenda sokoni na kweli iwe sokoni. Kama unaenda sijui shambani, basi ni shambani. Akukute shambani kweli. Kumbe uaminifu utawasaidia kudumisha ndoa zenu. Muwe waaminifu. Hilo tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu. Lakini jambo lingine la muhimu sana, kuvumiliana. Watu kila mmoja ana tabia yake. Tumetofautiana tabia. Kwa hiyo kuvumiliana ni muhimu sana. Lazima umvumilie mwenzako. Na usifikiri kwamba wewe ndio unayemvumilia yeye. Yeye pia kuna mambo ambayo anakuvumilia wewe. Usije ukasema mimi nakuvumilia sana wewe. Hata yeye mwenzako naye anakuvumilia sana. Kuna mambo yako ya ovyo kabisa anayavumilia. Kumbe mvumiliane. Na Waswahili wanasema vikombe vikikaa pamoja havikosi kugongana, havikosi kugongana. Lakini kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi. Mnaombana msamaha, mnasameheana. Jambo la kuvumiliana na kusameheana ni jambo la muhimu sana katika kudumisha ndoa. Ili ndoa iweze kudumu, lazima kuvumiliana, lazima kusameheana. Unakosea kama binadamu ni wadhaifu, tunakosea wakati mwingine, basi usamehe. Lakini kusamehe ni mara ngapi? Mwisho mara saba. Yesu alisema sio saba, sio mara saba, saba mara 70. Na haimaanishi saba mara 70. Maana yake kusameheana hakuna mwisho. Kusameheana hakuna mwisho. Na lakini kuna wengine wanafanya makusudi. Yaani unamkosea mwenzako kwa makusudi kabisa. Yaani unaona kabisa huyu hapendi kitu hiki, wewe unamchokoza. Eti kwa sababu tumeambiwa tusameheane. Sasa huu uchokozi huo sio nzuri. Yaani unamchokoza mwenzako kwa sababu amesema tusameheane. Hapana. Yaani iwe ni kosa kabisa, umekosea kwa bahati mbaya, ndio mtu unaomba msamaha. Lakini makosa ambayo unayatenda kwa makusudi, Hata mimi wakati mwingine naweza nikakukata kibao tu. Na kuna wengine wanapenda kupigwa. Yaani mpaka umpige ndio akuelewe. Yaani unamweleza hakuelewi. Kila ukimweleza hakuelewi. Mnase tu kibao. Ukishamnasa kibao ndio atakuelewa. Lakini hiyo isiwe tabia. Tabia ya kupigana ni mwiko. Mume na mke si vizuri kupigana. Ila kuna mambo mengine yani unamwelekeza mwenzako hakuelewi. Kila ukimwelekeza mwenzako hakuelewi. Basi wewe mnase kibao tu, alafu atakuelewa. Lakini kibao cha mwanamke hakina nguvu sana nafikiri. Kibao cha mwanamke wewe mnase cha kutosha, na wewe mwanamke unaweza ukamnasa kibao mume wako. Lakini umpige kibao kwa upendo kidogo, usimuumize sana. Kwa hiyo ndugu zangu, kuvumiliana, kusameheana kunasaidia sana kudumisha ndoa. Lakini moja la muhimu sasa nimalizie, msimwache Mungu. Mkimwacha Mungu na nyinyi mnaachana. Mkimwacha Mungu na nyinyi mjue tayari mmeshaachana hapo. Nafikiri sote tunaifahamu zipu. Sote tunaifahamu zipu. Zipu ina vichuma chuma, kipande kimoja kirefu kina vichuma chuma na kipande kingine cha pili kina vichuma chuma. Huku chini ile zipu inaunganishwa na kichuma fulani. Kile kichuma ndio ukikivuta hivi umeifunga zipu. Kile kichuma ukikivuta kwenda chini ndio umeifungua hiyo zipu. Sasa ni kama mfano tu. Yaani kile kichuma ni sawa sawa na Mungu. Yaani kile kichuma mkikiacha, hiyo zipu inakuwa haina maana tena. Zipu inakuwa haina maana bila kile kichuma cha kufunga na kufungua. Mfano ndio Mungu. Mungu ndiye anayeifunga ndoa yenu na yeye ndiye anaweza kuifungua. Mkimwacha Mungu, ndoa zenu zitakuwa tayari mmeshatengana. Huo ni mfano rahisi sana. Yaani kama ilivyo zipu inavyotegemea kile kichuma kwa ajili ya kufunga na kufungua, basi ni sawa sawa na ndoa jinsi mnavyotakiwa kumtegemea Mungu. Yaani Mungu akiwa katikati yenu, hakika mtafurahia maisha yenu, mtafurahia ndoa zenu, Mungu akiwa katikati yenu. Lakini mkimwacha, ujue na ninyi mtaachana. Tumesikia kwenye somo la Injili hapa ile habari ya harusi ya Kana. Wale watu walipotindikiwa divai walikuwa wanahangaika sasa, sherehe inakuwaje sasa bila divai? Mama Bikira Maria akawaonea huruma, akaenda kuwaombea kwa hawana divai. Maana divai ndoa yao sasa haita. Yesu alisita kidogo, lakini baadaye aliona kwamba kuna umuhimu wa kuwasaidia wale watu, akageuza maji ya divai na watu wakaendelea kufurahia sherehe yao ya ndoa. Kumbe msimwache Mama Bikira Maria pia. Mama Bikira Maria hajawahi kusikilika kwamba alimwacha mtu aliyekimbilia ulinzi wake. Huyu mama haijawahi kusikilika kwamba alimwacha mtu aliyekimbilia ulinzi wake. Mama Bikira Maria mumshikilie, msimuache. Mfanye ibada mbalimbali kwa Mama Bikira Maria, ikiwa pamoja na rozari na litania na sala nyingine, kama alivyowaombea wale watu kwenye harusi kule Kana waliotindikiwa divai. Mkiwa na changamoto yoyote katika maisha, mumkimbilie Mama Maria. Mama Bikira Maria atawasaidia kutatua changamoto zenu. Kumbe tunawaombea Mwenyezi Mungu leo awe pamoja nanyi daima, nanyi msimwache. Msimwache pia na Mama Bikira Maria, ili ndoa zenu zizidi kusitawi na kupata baraka, kuishi kwa furaha na amani.
Tumsifu Yesu Kristo.